Waziri Mkuu wa Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa awakaribisha wanafunzi katika siku ya UoI. Mafuriko ya ghafla nchini Kenya yazidi kuwa mabaya. Idara ya michezo chama cha waandishi wa habari yaandaa bonanza kwa ajili ya sherehe ya mwaka wa kwanza. Habari za jioni mtazamaji popote ulipo, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa UoI Digital iliyosheheni habari kemkem ikiwemo habari za kitaifa, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani. Jina langu ni Rosemary Selu, karibu. Kuelekea maadhimisho ya siku ya Chuo Kikuu cha Iringa, Waziri Mkuu wa Serikali ya Wanafunzi chuoni hapo Mheshimiwa Chimpo Hassan amewakaribisha wanafunzi wote kuadhimisha siku hiyo, kwani ni siku itakayowakutanisha wanafunzi kutoka vitivo vyote. Mwanahabari wetu Boaz Martin ana undani wa taarifa hii.
Waziri Mkuu wa Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa amefanya ukaribisho huo wakati wa mahojiano na UoI Digital ofisini kwake na kuwakaribisha sana wanafunzi wote katika maadhimisho hayo.
Nipende kuwaalika wanafunzi wote katika siku ya Chuo Kikuu cha Iringa itakayofanyika kuanzia tarehe 27 siku ya Jumatatu mpaka tarehe 29 siku ya Jumatano. Siku ya Chuo Kikuu cha Iringa ni siku muhimu sana, kwani ni siku ambayo inatukutanisha wanafunzi kutoka vitivo mbalimbali. Wanafunzi wanaweza kusoma vitu tofauti tofauti kulingana na vitivo vyao. Kwa mfano, mwanafunzi wa sheria anaweza kupata elimu kutoka journalism, kutoka katika kitivo cha biashara na vitivo vingine. Kwa hiyo siku hii inakuwa ni siku ya muhimu sana sana kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa na wafanyakazi wote kwa ujumla.
Kwa upande wake, naibu waziri wa Sanaa na Utamaduni Joshua Modest Mushi amesema kuelekea UoI Day, wizara yake imeandaa vitu mbalimbali kwenye maonyesho hayo.
Kuelekea UoI Day tumeandaa vitu vingi, na kwa kuwa UoI Day ni siku ambayo ni kichuo inatumika kuitangaza nini dhima yote ya Chuo Kikuu cha Iringa kwa ujumla. Kwa kama Wizara ya Sanaa na Utamaduni tumeandaa mambo mengi kutangaza kwanza utalii uliopo ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa na talent ambazo zinapatikana Chuo Kikuu cha Iringa. Ukiangalia mwaka jana watu wengi wanaonyesha vipawa, hususan watu wa habari wanaonyesha vipawa vyao jinsi gani wanajinadi vizuri kwenye tasnia yao ya habari. Pia tumeandaa mambo mengi, watu wa talent wataonyesha mambo yao kadha wa kadha.
Naye waziri wa ubunifu na ujasiriamali Francis Bales amesema anaendelea kupokea maoni ya ubunifu kutoka kwa wanafunzi kuelekea siku hiyo, kwani kutakuwa na wageni wengi ambao watawasikiliza na kuona kwa vitendo.
Ikiwa kama ni sikukuu, siku special kwa ajili ya University of Iringa, lakini pia innovation kwa ukubwa wake. Sisi kama wizara, cha kwanza ukiachana na kuandaa maonyesho na kila kitu, lakini tumetoa room kwa mwanafunzi yoyote kuja ana idea tuweze kumsaidia kama tunaweza tukaiweka sawa, anataka ushauri. Kama wizara tupo na tumetoa rai hiyo, tumetoa matangazo kwa viongozi wa madarasa aje tumsaidie, kwa sababu kuna stakeholder zaidi ya 500, watu wa benki, watu wa vitu mbalimbali ambao wapo kuwasikiliza, wapo kusikiliza mawazo yao, lakini pia awards zitakuwepo kwa watu ambao watashinda hiyo pitch competition.
Kwa upande wao, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wametoa maoni mbalimbali kuelekea siku ya UoI Day.
Niko hapa sijajua nini maana ya siku ya UoI Day, sijaijua vizuri, lakini natamani hiyo siku ifike ili nijue vitu mbalimbali kuhusiana na hiyo siku ya Chuo Kikuu cha Iringa.
Kwa jinsi ninavyoelewa mimi, UoI Day ni siku ya kuadhimisha Chuo Kikuu cha Iringa, na washauri wanafunzi wote kujitokeza kwa wingi siku hiyo, kwa sababu kutakuwa na entertainment tofauti tofauti, mabonanza, interclass na michezo mingi ambayo itasaidia kurefresh na kuburudika. Karibuni sana Chuo Kikuu cha Iringa.
Habari yake Boaz Martin inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi itakayoletwa kwako na Johari Kipingi.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Wakoboaji na wauzaji wa nafaka hususan mahindi na mchele kata ya Kihesa wameeleza baadhi ya changamoto zinazowakumba katika biashara zao. Kwa upande wake, meneja wa kiwanda cha kukoboa mpunga Reginald Bakari amesema tatizo la kukata kwa umeme limeathiri sana biashara yake, kwani kumekuwa na kudorora kwa uzalishaji wa nafaka zake.
Umeme unakata mara kwa nyingi, unakuta mzigo umekuja, unatakiwa upate mchele, lakini unakuta umeme umekata, kwa hiyo unashindwa kuzalisha malighafi kwa muda mwafaka.
Aidha, wauzaji wa nafaka hususan mchele na mahindi wamejaribu kueleza athari zinazowapata pindi soko litakapohamishwa kutoka Semtema kwenda Ngome.
Mteja huwa anapenda vikute vitu sehemu moja, anunue hapa nyanya, anunue hapa mboga, anunue mchele hapa, mimi nauza mafuta, nauza mchele, mayai, sembe. Sasa soko lilikoenda ni mbali, sasa kidogo wanapata ugumu. Kwa hiyo na mimi pia wateja wanatawanyika.
Na hizo ndizo baadhi ya changamoto walizozitaja wakoboaji na wauzaji wa nafaka kama mahindi na mchele. Nikiripoti kutoka soko la Semtema, mimi ni Johari Nefrod, UoI Digital.
Shukrani Johari Kipingi kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa unaendelea kuhabarika kidijitali na UoI Digital. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea Neema Milton atatupitisha katika anga za kimataifa.
Mafuriko ya ghafla kaskazini na mashariki mwa Kenya yameleta madhara makubwa katika miji na vijiji kama vile Wajir. Gavana wa Wajir Ahmed Abdullah amesema kuwa inakuwa ngumu kupeleka misaada kwa kutumia usafiri wa nchi kavu, hivyo wanatumia ndege kupeleka misaada ya chakula kwa wahanga wa mafuriko hayo. Sasa tuelekee nchini Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema watu watazidi kuachiwa kutokana na makubaliano ya Israel na Hamas kuhusu kusitisha mapigano ndani ya siku 4 ili kuruhusu misaada ndani ya nchi hiyo na kuachia mateka zaidi ya 50 na Wapalestina 100 waliopo jela. Makubaliano hayo yamesimamiwa na Qatar na kupongezwa kote duniani kama ishara ya maendeleo ambayo yanaweza kupunguza mateso kwa raia wa Gaza na kurejesha nyumbani mateka hao. Pia Israel imesema sitisho la mapigano laweza kuongezwa kama mateka watazidi kuachiwa.
Shukrani sana Neema Milton kwa kutupitisha katika anga za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa UoI Digital. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani. Natakuwa naye Johari Kipingi.
Idara ya michezo Chama cha Waandishi wa Habari Chuo Kikuu cha Iringa imeandaa mashindano ya mpira wa miguu ikiwa ni bonanza la kuelekea sherehe ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza. Akizungumza na UoI Digital, kiongozi wa idara ya michezo Mashaka Lugoma amesema lengo la michuano hiyo ni kuwapokea wanafunzi wa mwaka wa kwanza na kuandaa timu ya idara.
Kuelekea michuano ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza, sisi kama uongozi kwa asilimia kubwa tumeshacheza nafasi yetu, logistics zote zipo tayari na kila kitu kipo tayari kuelekea mashindano hayo. Hivyo kikubwa ninachohimiza au ninachowaomba washiriki wote wa michezo hii au ya michuano hii ni kwamba wawe tayari kwa ajili ya mashindano, kwa sababu kila kitu kipo vizuri na kipo kwa nafasi kubwa, na natarajia ushindani mkubwa mwaka huu kwa sababu tunaona namba imeongezeka na washiriki, ukitembelea viwanja vya mazoezi unaona kila mtu yupo tayari kwa ajili ya mashindano haya.
Naye Jacqueline Mgina ambaye ni kiongozi wa idara ya michezo upande wa wasichana ameelezea ilivyokuwa ngumu kupata timu ya kikosi cha wasichana kwa ajili ya ligi hiyo.
Mwitikio kiujumla ni changamoto. Naweza nikasema ulikuwa hasi mwanzoni kwa sababu wengi ambao tulikuwa tunawatafuta au kuwafuata, kwanza walikuwa na wengi walikuwa hawataki. Yaani inatakiwa utumie nguvu kubwa sana kuanza kumshawishi mtu kwamba afanye mazoezi. Ingawa michezo ni kwa ajili ya kila mtu, kwa ajili ya afya yake, lakini bado pia inatakiwa utumie nguvu nyingi pia kumshawishi.
Nao baadhi ya wanafunzi idara ya uandishi wa habari walitoa maoni yao kuelekea ligi hiyo.
Kwanza kabisa niweze kupongeza uongozi wa uandishi wa habari kupitia sport coordinator ambao wanasimamia kitengo hicho kuweza kufanikisha swala hili kuweza kufanikiwa. Kiasi kubwa kilichobaki tu ni kufanya maandalizi ya darasa letu kuweza kufanya vizuri na kusimamia vizuri, na lengo letu ni kuweza kuchukua na kubeba taji ambalo limewekwa na katika michuano hii.
Kwa upande wetu sisi kama mashabiki, mimi nikiwa shabiki namba moja, na imani timu yangu imejiandaa vizuri kuelekea hayo mashindano. Alafu pili, sisi tutashinda kwa kishindo cha ajabu. Alafu wasisahau kwamba mwaka jana sisi ni watu ambao tuliobeba hilo kombe la mbuzi. Kwa hiyo hata mwaka huu nina imani kwamba timu yangu haiwezi kaniangusha, ina maana tutabeba ubingwa. Lazima mbuzi tumchukue, lazima arudi kwetu.
Asante Johari Kipingi kwa habari hizo za michezo. Mtazamaji wa UoI Digital, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari. Kwa niaba ya chumba cha habari, nikushukuru kwa kuendelea kutuamini na kutufuatilia, na nikusii usikose kuungana nasi kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 jioni. Lakini pia usisite kutembelea katika kurasa zetu za kijamii, yani Facebook, Instagram na YouTube @UoI Digital. Ulikuwa nami Rose Mese. Asante na kwaheri.